Hiyo muda yote nimekaa na yeye nikijua mtoto ni wangu, halafu kumbe bebi unanicheza kwamba uko na mimba yangu na sio mimba yangu.
Hiyo inakuuma, si ndio?
Si lazima iniume.
So vile inakuuma hivyo ndo vile inaniuma wewe kwenda kupea mamangu mimba na kumtoa.
Sasa kama sio daktari ningejua aje? Ningelea mtoto mwenye si wangu.
Na si unalea mwanaume unakaliaje masikio?
Sasa zile pesa zote nimefanya nazo harusi kwenu na zile pesa nimetumia wa vijana zote, utanirudishia hizo pesa?
Nikurudishia nini? Kwani mimi nilikuwa nakupea mwili bure? Si mamangu pia alikuwa anakupea?
Hata heri mama yako angenizalia basi.
In fact hata hauzalishi, naweza kuambia hata hiyo mimba ya mamangu haikukuwa mimba yako. Hauzalishi we mwanaume. Huyu asipotumia madawa, wallahi haiwezi simamisha. Huyu alinipeanga 200,000 akaniambia nisiwahi toa siri yake. Alinipea 200,000. Huyu. Wewe pia usiongee sana kwa sababu nilitoka kwako kwa sababu ulikuwa umeanza kupungua na nguvu za kiume. So usijaribu kuniongelesha hapo pia wewe.
Mimba yenye hata hujui mtoto baba yao mtoto ni nani.
Nyamaza. Wewe ulishaizalisha wewe? Ushaizalisha? Haka ndo kengine kako na kitu kaa toothpick na kanajaribu kuniongelesha. Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza, unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. So tuko kwa history ya kina Eddie, Sam na kina Joy hapa, Prince pia ako hapa. Na kuna mambo ilifanyika pale, mama Joy alileta shida, daktari akadili na yeye, na Eddie na Sam walikuwa wamesema wana deal na Joy next. So tumekuja hapa na tujue Kenya wanataka and then from hapo tutajua itakuwa vipi. So ukoaje Mr. Eddie?
Niko fresh, niko fiti, niko inadi yani. Yes.
Maisha nakupeleka poa?
Ah, tunashukuru Mungu. Yeah.
Na sasa last time pale niliona ulirudishiwa pesa yako kutoka kwa Mama Joy courtesy of Prince, hapa ndo alisaidia ikarudishwa. Ulionaje kazi ya daktari bro?
Ah, daktari ako fiti na pia hata vile alinifanyia mambo yangu, naona contract yangu iliingiana nikasign, yani namshukuru sana.
Wacha.
Yeah, iliingiana wallahi.
Walai.
Yeah, so mambo imeanza kwenda straight kabisa. Yes.
Nashukuru sana. Ni aje Mr. Sam?
Hey, I'm good. Niko poa kabisa Oscar.
Ulikuwa umelia sana pale, mambo yako ikuje, mambo yako ikuje. Mama Joy courtesy of Prince akarudisha pesa pale. Sijui sasa unafilaje, sijui sasa mambo iko aje, naona kichain pale, naona mambo iko fresh.
Mambo haiko mbaya sahi because wacha niseme ni courtesy of you pia kumleta daktari.
Kweli kweli.
Daktari nikuja nikamuona, mimi mambo yangu sasa inaendelea fresh. Yeah.
Pesa zilirudi.
Pesa sikarudi. Prince alirejeshea do zetu, so mi niko poa. Nilienda nikaekeza kwa singeipeleka pesa nipeleke niende starehe zangu. Niliekeza kwa biashara zangu zinaendelea kuleta. Yeah.
Na saa hii venye huko biashara ziko aje bro, unajua?
Okay, hasijapiki vile venye nataka, lakini ziko angalau kuliko venye zilikuwa before.
So kazi ya daktari safi eh?
Ah, iko fresh. Yeah.
Sasa tutarudi kwako Mr. Sam. Uko aje wewe ama tukuite Joy?
Niko poa.
Mimba iko poa?
Eh, iko poa.
Na sasa uko aje? Unajua last time pale ulitoka na hasira sana after umegundua mama yako analala na huyu kijana. Sasa uko aje?
Sasa hii niko better kiasi. But si sana.
Prince, unajua uko aje wewe?
Mimi naweza sema si uko poa. I think last time tukiachana mambo ya kurudishia hawa jamaa do zao, I think uliona nilifanya kwa favor ya because of my wife, na nikafanya kurudisha hizo do.
Kutoka kwa roho.
So mi nilifanya hivyo nikijua bado niko na wife na kuna mtoto wangu. So ile pain ambayo niko nayo saizi ambayo inaniuma hadi wa leo, nilikuwa na spend kwa kitu ambayo sijui kama boli ni yangu ama sio yangu. Lakini sasa venye nilisikia kwa daktari kwamba huyo dem wife amebeba boli ambayo si yangu, I'm so pain, niko na pain sana. So hata venye nimekaa hapa hivi, unajua mnaongea lakini akili yangu haiko hapa.
Furaha una kabisa.
Sina furaha kabisa na niko na uchungu sana na huyu bibi yangu. Aliyekuwa bibi yangu, yani siwezi sema ni bibi yangu kwa sababu unajua kama nimesema wewe ni bibi yangu na bado umebeba boli ya mtu mwingine, ina maana wewe si bibi yangu, unaona? Kwanza mimi niko na hasira sana, hata venye umekuja hapo kutuongelesha, mimi I'm not good in good mood. Mimi niko mbaya sana.
So kitu nakupea hasira ni venye daktari alikuambia hii mimba si yako.
Yeah, because mimi nikiwa majuu job, Mi nilikuwa najua wife amenibebea ball. Unaona? As in hiyo kutembea na wanaume wote, mi nilijua labda mimi ndio the best. Mi ndio mwenye baba mtoto because mi nilifanya naye harusi na mi ndoa yangu na yeye ndio ilikuwa halali by the way kuliko watu wengine. So mi nilikuwa najivunia nikijua very soon natarajia mtoto. Lakini ni uchungu sana, nilikuwa na spend mahali ambapo nikijua na spend mtu nikijua ni mtoto wangu na si mtoto wangu. Yeah.
Na ulikuwa umesema hapo Miss Joy, ulikuwa umesema hapo that Mr. Prince hapa ndio baba mtoto. Hapo initially ulikuwa umekataa, tulikuuliza kama Eddie ndio baba mtoto ukakataa kusema, tukakuuliza kama Sam ndio baba mtoto ukakataa kusema, tukuuliza kama Mark ndio baba mtoto ukakataa kusema, but finally ukaadmit Mr. Prince hapa ndio baba mtoto. So sijui iliendaje tena, daktari alikuja akatuambia Prince ndio baba mtoto, na mi kenye najua na ukweli wewe ndio unajua, daktari anajua na wewe unajua ukweli pia, wewe ndio unajua baba mtoto. So hiyo time yote ulikuwa unadanganya tu Prince yeye ni baba mtoto na si baba mtoto. So it's like venye ulikuwa unadanganya hao wengine watatu ndio ulikuwa unamdanganya Prince pia, ama nimekosea?
Hiyo yote mamangu ndo alinikosea.
Kiaje?
Mamangu ndo aliniambia venye mamangu aliniambia nifanye ndo venye nilifanya. So mamangu, okay, baba mtoto si yeye. Si mliambiwa si yeye?
Tuliambiwa na daktari, unajua tulishtuka sana. Juu hata mimi nilikuwa namuita baba mtoto already.
Mliambiwa na daktari si yeye, kwa hivyo vile mliambiwa. Na baba mtoto alikuwa na mali sana, mali nyingi sana. Na mamangu akasema hii mali ndo tupate, wacha amuende kwa madawa, amkoroge, akue mwenda wazimu. So sahi hajielewi ndo tuchukue mali. So ya mali tuko nayo yote nyumbani ni mali ya baba mtoto wangu huyu. But sasa kitu mbaya tulifanya hivyo kasha nipea ball. Sasa hii kwa anatembea tembea tuko ni mwenda wazimu hajielewi. So nikaona Prince ako na pesa, ako na mali. Pia mamangu akaniambia tufanye nini? Nimpende, nimdanganyishe hii mimba ni yake ndiye atoe mali yenye ako nayo yote. Ni mamangu mzazi na ni hivyo vile mliambiwa, hakuna kingine.
Unajua madhe alipewa kiboko na daktari na sijui Prince, unajua hao ndo waliniita kwa hii mkongamano, but pia ulinipigia simu na sikukataa kushika, nikashika. Na uliniambia kuna vitu mingi ungependa kuambia huyu mwanamke uliyedhani ni mke wako, eh? So unaona hata nilikuwa nimeambia hawa tulie kidogo, wasiseme nyingi sababu wakupe hiyo chance hata uongee usikike, unaona, tusikie side yako ya story. So kuna vitu kadhaa ulikuwa umeniambia unataka kumwambia, ni vitu kama gani? Juu unajua ni mtu mmelala naye, mmeshare kitanda, unaona, vitu mingi mmefanya naye, mmeconsummate pamoja, hata kama mtoto si wako, but kuna venye kuna vitu ulifanya ukasema yeye nikaa nimempea mimba. So ni vitu gani hizo ungependa kumwambia hapa? Juu ako hapa bro.
So mi kwanza kile kitu ningependa kumwambia, mi namlaumu sana. Mi nalaumu bibi wangu sana kwa sababu hiyo muda yote nimekaa na yeye nikijua mtoto ni wangu. Halafu kumbe bebi unanicheza kwamba uko na mimba yangu na sio mimba yangu. Na mimi nimefanya kila kitu huko kwenu. Unakumbuka mama yako alikuwa anadaiwa pesa na hawa vijana wawili, nikatoa pesa zangu nikapeana. Hiyo yote nikijua mimba ni yangu. Sasa hiyo unanidanganya muda wote ukiniambia mimba sio yangu.
Nikuulize.
Ukinidanganya mimba ni yangu na mimba sio yangu.
Nikuulize.
Yeah.
Hiyo inakuuma, si ndio?
Si lazima iniume.
So vile inakuuma hivyo ndo vile inaniuma wewe kwenda kupea mamangu mimba na kumtoa.
Hiyo kupea mama yako mimba inakuuma aje namna gani? Na mimi wakati mimi nimeshinda na wewe, nimeishi na wewe hiyo yote, nimekugharamia. Na hiyo yote, hiyo pesa nimespend kwako ni juu ya hiyo maneno yote. Si nimespend pesa kwako kwa sababu nawapenda, nakupenda wewe.
Si ulispendi kwa mamangu pia kama bibi wako?
Si mama yako alinifanyia madawa, si ulijua mama yako amenifanyia madawa?
Na mbona ulikubali kufanyiwa madawa?
Si wewe ulisema?
Mbona
Mimi nilikubali aje? Kwani nilikubali nilikuwa najua ananifanyia madawa? Wakati alikuja kwangu akaniwekea madawa nilijua? Eh? Yaani mimi naweza kupenda nikugharamie kila kitu, kumbe wewe unabeba mimba ambayo sio yangu, ukinidanganya mimba ni yangu. Sasa kama sio daktari ningejua aje? Ningelea mtoto mwenye si wangu.
Na si unalea mwanaume unakaliaje masikio?
Zile pesa zote nimefanya nazo harusi kwenu na zile pesa nimetumia wa vijana zote, utanirudishia hizo pesa?
Nikurudishia nini? Kwani mimi nilikuwa nakupea mwili bure? Si mamangu pia alikuwa anakupea?
Hata mama
Na sister yangu pia alikuwa anakupea? Urudishie nani? Urudishiwe na nani? Kama ulikuwa unanicheat na mamangu na sister yangu, unataka pesa ya kurudishia pesa ya nini? Usijaribu kuniletea stress zako za ufala.
Babe, unaweza niongelesha hivyo kweli?
Acha kuniita babe, mimi si mtu wako.
Mbele ya watu unaweza niambia hivyo mbele ya watu?
Unajua, Oscario, unakumbuka juzi tulikuwa tumekuja kuitisha vitu vyetu. Na huyu kaka alituongelesha vibaya sana.
Nakumbuka bro.
Akatuambia venye sisi ni wajinga wanaume ambao tujielewi.
Tukawa tunahitaji support yako at least sisi tupate chetu. But you will confront vibaya sana brother. Now see yourself. Ona mahali penye umewekwa sasa na wewe pia.
Bora hata usiongee hivyo kwa sababu wewe pia ulikuwa tu kwa kiato yangu, unaona? Si hata wewe ulikuja ukadai pesa. Si ulikuwa tu kwa hiyo kiato bado? Sasa mbona unaniconsole mimi?
Sasa mimi nikuulize, tulidai pesa wewe ukatulipa. Sasa Haya, sasa wewe ulitutumia tukatai.
Kwanza hizo pesa zilitoka kwa mfuko ya nani? Zilitoka kwa mfuko yangu.
Sasa wewe nani atakutumia? Kuna mwanaume mwingine atakutumia, waenda watafute hiyo chizi ya kutumia, si ndio? Basi tafuteni hiyo chizi amtumie hiyo pesa basi.
Chizi alishanyang'anywa pesa. Na nakumbuka pia kuna ile time tulikuwa hapa.
Oscar, unakumbuka wakati fulani nilipokuja kwangu, huyu mwanaume alisema hata pale ni kwake. Mpaka ilikuwa kidogo nipige kwangu. Bro, sasa hapo jione mimi na wewe nani mshenzi? Ulituita wajinga, ulituita wajinga, sasa ona.
Hata nyinyi ni washenzi hivyo hivyo. Hata nyinyi ni wajinga hivyo hivyo kwa sababu hii collab yote ni mimi na nyinyi na huyu bibi. Si ametufanya hizo tukio wote? Si hata nyinyi mlikuwa, si hata wewe ulikuwa unajua mtoto ni wako.
Sasa wewe ni Sikiza.
Hivi wewe mwenye hasara. Sisi mali yetu tulisharudishiwa.
Unajua?
Haya, leo hii tunataka mali kutoka kwa huyu. Bado utarudisha?
Basi.
Sasa huyu wewe ndo mjinga zaidi kwa sababu ulichukua pesa ukawalipa.
Maana tukiachana na yeye bado.
Wewe sasa ndo mjinga zaidi.
Hebu unaniita mimi mjinga?
Eh.
Wakati mimi nimesimamia kesi ya mama yako.
Si ulikuwa unamkula? Si ulikuwa unamkula? Eh? Jilipe. Hadi unakula hadi na sister yangu, hata huna haya. Umeniona unapeleka mahari lakini bado unanyemelea vifaranga, mama na vifaranga.
Sasa nitaambiaje familia yangu?
Sasa utawaambia aje?
Familia nitaiambia namna gani? Nitaambia mimba sio yangu.
Si uende uambie, si ya mama ulitoa, si hata mamangu basi angekuzalia. Unafanya mamangu anasema eti ako na growth kwa tumbo anaenda operation. Kumbe ni kitoto chako kenye umeweka hapo chenye hakina masikio.
Hata heri mama yako angenizalia basi.
Sikiza, unaona mimi nasikia wanapiga mdomo sana, wanaongea vile wanataka. Lakini unajua lengo letu limetuleta hapa. Tulishamalizana na mamako na wewe sasa ndio tumekukujia. Tunataka vyote ambavyo mimi nimespend kwako, pesa zote ambazo nimespend kwako ninataka.
Mimi unataka nikulipe ama unataka aje?
Sasa kwani nini imenileta? Nimekuja hapa because of that. Nataka pesa zangu zote nimespend kwako. Over 180,000 I want. Sawa.
Maskini imekushika, imekulemea, imekufinya. Sasa umeanza kunitafuta mimi.
Sasa hiyo umaskini, hiyo 180,000 itatoa huo umaskini. Leo sitoki hapa kama hiyo pesa sijapata.
Enda unyoe hata ndevu, nyoa hata nywele, ukuwe smart. Pesa yangu kumbe ndio unategemea kujitengeneza nayo? Wewe mwanaume huna akili wewe.
Okay. Umeanza
Pesa yangu ni ya mtoto wangu mwenye nazaa.
Sawa. Wewe ni tusi tu umalize, lakini nikitoka hapa natoka na pesa zangu. Sawa.
Itoke wapi? Itoke wapi?
Ambia huyu mzee wako atulipe, si alilipia mamako, sasa pia atulipe.
Itoke? Umaskini sifanye utoe ukuje.
Kwani unataka kuruka?
Unaniita mzee na wakati mimba sio yangu.
Mume wake. Si wewe ndio mume wake.
Usiruke
Mume yake aje na mnasikia mimba sio yangu.
Usiruke mizigo yako brother.
Nitalea mtoto mwenye si wangu.
Huwezi leo mtoto kabisa.
Siwezi lea mtoto mwenye si wangu. Kwanza huyu tukitoka hapa tumeachana hivyo.
Sasa hata mkiachana na mamangu kila kitu asha convince iko kwa majina zake, utakuwa umesaidika na nini? Si uende. Tuna haja na wewe.
Mimi hata naomba nipate huyo daktari amfanye venye alifanya mama yake.
Afanye nani mimi? Mimi sasa?
Yeah.
Huwezana na mimi. Sawa?
Sasa unajua Mr. Prince hapo ulikuwa umesema unashindwa hadi familia yako itasema nini huko nyumbani. No, huko nyumbani kwenye wanajua kitu inaendelea kwa hii juu saa walileta mahari, sijui mamako ana react aje. Juu uliniambia mamako anajua huyu na anajua pia mama ya huyu.
Mamangu anajua huyu ndio mke wangu hadi wa sasa. Hajajua anything. Hizi mambo zote zimeendelea, sijajulisha mzazi.
So hii ndio inakuwa
So hii ndio inakuwa final kwa sababu sasa siwezi ficha kitu na zini wanajuanga bibi yangu ako na mimba ambaye ni yangu. Si lazima tu niwaambie mimba sio yangu na huyo mwanamke tunaachana hivyo.
Sasa kwa hiyo ndoa
Sasa sijui hizo pesa nikisema niitishe zile pesa zangu sijui nitaitisha pesa kiasi gani. Yeah.
Ni mingi sana.
Ni mingi sana kwa sababu zile nililipa hawa na zile nilifanya naye harusi na zile nimemhudumia nikiwa ng'ambo.
Na za mahari.
Yeah. Na bado ni
Mahari ulishikwa, ulinyongwa ndio ukatoa mahari.
Si kwamba nilinyongwa, si nilitoa juu nilikuwa nakupenda na sikujua mko na hiyo tabia kwa hiyo familia. Sikujua familia iko na hiyo tabia.
Enda ufungue hizo ng'ombe Enda ufungue hizo ng'ombe ulifunga huko. In fact hata hauzalishi, naweza kuambia hata hiyo mimba ya mamangu haikukuwa mimba yako. Hauzalishi we mwanaume. Enda hosi ujichunguze na hizo pesa uko nazo umebakisha. Hauzalishi. Anataka nimwambie ukweli huyu. Hazalishi hiyo mimba yenye mamangu alikuwa nayo sio yake. Na bado unategemea hii. Enda hosi utibiwe.
Maajabu haya sasa. Ona hata ile kiburi ulikuwa nayo kwetu sana. Kumbe hata una mbegu.
Lakini okay, hiyo ni prerogative tu umesema, like umejuaje azalishe?
Huyu asipotumia madawa Dawa zenye anamezanga ni zingine anaweka hapa. Wallahi haiwezi simamisha. Huyu nani amjui? Mwenye akujui ndo mwenye anaweza kutetea. Tulikuwa kwako kwa sababu ya mali yako.
Bro, unaona? Unaona vile amevaa hii nguo ya red, huyu ni red flag. But that not being the case, we are here for our belongings. Sawa?
Unaambia nani? Nilikuwa kwako miaka ngapi?
Kidogo tu, kidogo tu, nataka tu deal na hii kwanza, alafu tunakuja kwako. Usijali bro, daktari yuko ata nini na wewe. Unajua reason nauliza hivyo Prince, kama kuna swali ningependa kukuuliza we mwenyewe. So tangu uzaliwe, huyu ndio msichana wa kwanza mwenye ushaioa kabisa, hujaioa tena?
Unajua hata mimi ananishangaza akiniambia mimi siwezi zaa na mimi nina mtoto.
Huyu ni mtu mshaishi naye.
Niko na first born. Yeah. Mimi nikimuoa nilikuwa na mtoto bado.
Walikudanganyishia.
So akianza kuniambia ati mimi siwezi zalisha, wacha sema alitumia advantage wakati mimi nilikuwa kazi, ndiye akaanza kuzunguka na wanaume. Unaona? So akianza kuniambia mbele ya watu kwamba mimi sizalishi, hapa anakuwa ananiwekea aibu huyo.
Ama ni hasira na kufanya uongee hivyo?
Azalishi, alinipeanga 200,000 akaniambia nisiwahi toa siri yake. Alinipea 200,000. Huyu.
Kwambia usiwaambia mtu.
Na nimewaambia kwa sababu ya ujinga wake. Mimi hasira yenye niko nayo, anaendaje kulala na mamangu na sister yangu na ashapeleka mahari home?
Mbona ukasema nimepea mama yako mimba kama unajua mimi siwezi zalisha?
Ulimpea.
Lakini unaona Miss Joy, unaona okay, inaweza kuwa maybe umejamia alilala na mama yako na sister yako despite ya kupeleka mahari, lakini wewe ulilala na Eddie Joy na Mark na huyo baba mwingine mtoto despite wewe kuwa married kwa huyo.
Nilipata message kwa simu yako.
Huoni maybe ni nyani haoni kundule?
Hii kitu hailishwangi ugali. Hii kitu ikuli ugali. So kama ako huko kuota anakaa miaka 2 ndiye akuje. Mi kwani mi naishi aje?
Bro,
Kwani ni ugali nitaipikia na niipe? Si ugali. Haikuli ugali, haikunywi maji. Hii kitu inataka binadamu.
Lakini sasa mbona huu mkasiriki hadi uanze kumtu siwezi zalisha, lakini wewe pia ulifanya hizo mambo na it's like ni kaa alikusamehe literally.
Alikuwa anakunywa madawa. Alikuwa anakunywa dawa na mamangu alishika mimba ya mtu mwingine akapitia kwake juu ako na akili ile akili amebebewa kidogo, akamuomba pesa, akaenda akatoa mimba ya mwanaume mwingine, si huyu. Huyu asipomeza madawa hawezi simamisha, si nimekuambia. Kuna kitu kingine hapo. Alikuwa ananimalizia tu appetite.
Bro, usipo meza madawa huwezi simamisha venye huyo anasema, ama ni hasira inamfanya ongee hivyo?
Huyo labda ni hasira inamfanya aongee hivyo, lakini mimi niko sawa.
Mbona anaibika kama ni uongo? Mbona anaibika? Mbona anaibika? Inua sura Oscario akuone. Wanaume wenzako wakuone hapa.
Unajua mwanamke anaweza kuambia kitu yoyote juu ya hasira. So, ama nyinyi mnaona aje nyinyi?
Mimi najua, unajua wakati siku ya nyani ikifika, miti yote huteleza. Na nyani huwa anajaribu chochote kila survive, lakini hawezi survive. So huyu dem si ati nashikia huyu brother nguo, but najua ako desperate saizi. So she has all guts to talk about anything anafikiria inakuja kwa mind. What I know, mimi hata hiyo story yao inihusu sana, but malizana nao tujue vile tunapata vitu zetu tujitoe. Yeah.
Wewe pia usiongee sana kwa sababu nilitoka kwako kwa sababu ulikuwa umeanza kupungua na nguvu za kiume. So usijaribu kuniongelesha hapo pia wewe.
So wewe unazunguka kwa wanaume ukitafuta nguvu za kiume kwa wanaume.
Si haukuwa nazo, si ningeendelea kukaa nazo.
Jibu swali, unatafuta wanaume juu ya nguvu za kiume, si ndio?
Haukuwa nazo. Mwanaume ni nguvu ya kiume. Kama hauna ingine, heri ukose masikio.
Sasa nipe hizo wanaite niende nitafute nguvu za kiume, sawa? Natoka hapa na wanaite kutafuta nguvu za kiume.
Ukienda na hao Masai wenye unaenda kutafuta ukipizedu ukiwakula ndio wenye wanakumaliza na tunaniambia pe tutafute nguvu za kiume. Endea shosho yako ule marehemu.
Eish.
Unajua mimi
Aende alale na shosho yake.
Aende shosho yake marehemu ampe dawa za nguvu ya kiume.
sitaki kutiwa hasira. Oscario, protect me from that. Sitaki kutiwa hasira because nita bounce hapa na kofi.
Hii ni ujeuri tu.
Si ufanye kitu unataka. Fanya kitu unafanya huko umekasirika. Na saa ina kuitia polisi. Mbona mnanipiga na niko na mimba? Hata una haya wewe.
Mimba yenye hata hujui mtoto baba yao mtoto ni nani.
Nyamaza. Wewe ulishaizalisha wewe? Ushaizalisha? Haka ndo kingine kako na kitu kaa toothpick na kanajaribu kuniongelesha hapa.
Mimi najua utaongea venye unataka. Lakini mwisho wa siku niko hapa kwa ajili ya chenye nataka.
So wewe unaenda ukipima huyo ako na toothpick na huyu pia ako na toothpick. Juu mko na si mko mnasema sijui tarimbo inafika kwa magoti.
Huyo anameza dawa. Ako na talimba magoti kama mkisi huyu. Lakini anameza dawa ndo isimame, haisimami. Hata umshike wapi?
We.
Poleni kwa hizi matusi mnasikia hapa, sikupenda kwetu, hatuwezi control mdomo yake. Nikuulize Prince, reason nakuuliza kama hii ndio ndoa yako ya kwanza, kuna mtu alikuwa amenipigia simu hapo mara mingi sana akiniambia nakujua na umemuoa. So mnaweza nikubalia tu, najua msijali, mtanikubalia tu tumsikize, and then from hapo tutajua itakuwaje.
Burudia, eti mtu alikupigia simu akakwambia?
Eh? Wacha tu utapatana na huyo mwanamke alafu tujue itakuwaje, si ndio? Si ni sawa bro ama?
Ni sawa, manake sisi tunasubiria, tuna muda wote hapa.
Ni sawa.
Mi simu namba yangu nakuaga nimeweka pale, mtu yoyote anataka usaidizi ananiambia. So kuna mtu amenipigia akaniambia kuna kitu nataka kuambia, so sinaweza mleta tumsikize.
Haina shida.
Haina shida. Mlete, mlete, no problem. We are patient, bora tu siku ishe tuende na pesa zetu.
Sawa.